Lakini kama familia ni vizuri tukatafakari pamoja. Mwanateolojia maarufu aliongea na maneno yake yamedumu mpaka leo. Familia inayosali pamoja hudumu pamoja. Familia isiyosali pamoja maana yake haiwezi kudumu pamoja. Tukiwa katika kipindi cha Majilio, basi kama familia ni vizuri tukatafakari nafasi yetu. Tunakumbana na changamoto nyingi sana katika maisha yetu ya kila siku, na changamoto ndio zinazidi kila uchao, na kuna mambo mengi ambayo yametuzunguka yanayotishia familia zetu, lakini yanayotishia pengine hata ndoa zenu. Maisha ya familia yanatokana na ndoa, na ndio maana nidhani ni vizuri tukaongelea maisha ya ndoa ili tambue kwamba ndoa ni muungano muhimu ambao ndio unazaa miito mingine, mapadri, masista, mabruda, makatekista, nyinyi wenyewe walei, wote tunatoka katika ndoa. Kumbe ni vizuri kuangalia ndoa katika mapana yake. Maisha ya ndoa yanapaswa kuwa vipi? Wale waliofunga ndoa wanakumbuka walivyofundishwa, lakini sio vibaya tukikumbushana kwamba ndoa tunajua ina sifa kubwa tatu: mke mmoja na mume mmoja. Au tuongee kwa kufafanua, mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Maana ukiongea hivi Marekani na Ulaya unaweza ukapigwa. Kwa wenzetu wengine wanaamini kuna ndoa za mwanamume mmoja na mwanamume mmoja, mwanamke mmoja na mwanamke mmoja. Yako Ulaya na huko ameanza kufika, sio? Mmeona kule Mwanza kale ka binti kamemvika pete binti mwenzie, alafu kanasema ndio kanamwandaa kwa mke wake, nadhani kameshamuoa. Lakini sisi tunaongelea ndoa ya Kikristo ambao Bwana wetu Yesu Kristo anaisisitiza ni mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Ndiyo sifa ya kisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 aya 18 mpaka 24. Alafu kaenda ukasoma Injili ya Mathayo sura ya 19 ile aya ya kwanza mpaka ya 12. Yesu anafafanua, anasema ndiyo maana mwanamke atamwacha baba yake na mama yake, ataungana na mwanaume, na watakuwa si wawili tena bali mwili. Alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishi. Lakini wenzetu wanapindua, lakini bado wanayapindua na wako kanisani na wanamuomba Papa aruhusu ndoa za aina ile. Sasa najiuliza, hivi vipengele huwa wanaviruka wanaposoma Injili? Kwa ndugu zangu, hiyo ndio sifa ya kwanza. Sifa ya pili ya ndoa ya Kikristo ni jambo la kudumu, si majaribio, sio ndoa ya mkataba, ni jambo la kudumu. Ndio maana watu wanavikana pete ambayo ni ishara ya upendo na uaminifu, lakini vile vile kile kidole ni alama ya mshikamano. Sifa ya tatu ya ndoa, ndoa ni jambo la hiari, jambo la hiari. Mtu halazimishwi, lazima akubali kutoka moyoni. Ndio maana kuna wakati watu wanasema hili ni padri ni korofi, yaani kila inapofungisha ndoa lazima lifoke. Padri anafoka kwa sababu kama anauliza ingawa basi si ndio kawaida ya kina mama, huwa ni sehemu si Zaidi ya kina mama, unampokea Antoni awe mume wako tena yeye. Sasa huwezi kujua kamesema ndio au kamekataa. Padre, toa sauti. Inakuwa kazi. Kwa sababu anajua akisema mimi nimelazimishwa na baba. Kule Usukumani kwetu yanawalazimisha, likishaongea na baba mtu linajua basi binti yake ni mweupe, linapata ng'ombe 60, linamlazimisha aolewe. Kwa hiyo hali kama hiyo inavuruga sifa ya ndoa. Kwa hiyo sifa ziko tatu tu: mwanamume mmoja na mke mmoja. Sifa ya pili, ndoa hiyo ni jambo la kudumu, na sifa ya tatu, ndoa hiyo sharti iwe jambo la hiari. Kwa ndugu zangu, napoongelea ndoa, ziko nguzo ambazo zinasimamisha ndoa hiyo. Nikisema nimetumia neno nguzo za ndoa, manake kile kinachofanya ndoa isimame. Kwanza, upendo endelevu. Ndoa inapasika kuwa na upendo endelevu. Upendo huu unajidhihirisha katika ishara na alama ambazo zinasindikiza tukio hilo la ndoa. Nimesema hiki kidole kinachovikwa pete huwa ni alama ya mshikamano, na pete yenyewe ni alama ya upendo na uaminifu. Lakini mara nyingi mambo haya huwa hatuna muda wa kuyatafakari. Lakini nguzo nyingine ya ndoa ni wanandoa kuheshimiana. Lazima waheshimiane. Kuna hadithi moja nilikuwa naambiwa, mara nyingi akina mama anapoanza mchakato wa kuolewa anaonyesha heshima ya juu sana kwa mume wake. Naanza baba akifika, tangia akiwa chumba, hata kama kanampa tu glasi ya maji lazima kapige goti. Kanapotenga chakula baada ya kuolewa lazima kapige goti. Kile kakifanya lazima kapige goti. Baada ya muda goti linapotea. Mwanzoni kakiitwa kanaitika vizuri sana. Kabla hajazaa watoto sio anaitana majina, sio? Elizabeth, baby. Baada ya muda kakiitwa naam. Baada ya muda abe. Mwishowe be. Maana yake tayari upendo unazidi kufifia na heshima inazidi kufifia. Yule bwana atagundua tu kwamba kuna kitu hakiendi sawa. Kumbe upendo unapaswa kuwa endelevu na heshima hii inapaswa kuwa endelevu. Lakini pili, ni vizuri wanandoa, samani tatu, nguzo ya tatu, wanandoa wawe na mawasiliano endelevu. Wawe na mawasiliano endelevu. Wewe unatoka naenda zako, haijulikani umeenda wapi, unarudi usiku wa manane, unaanza kugombeza watoto, kumbe isha ubwia, ulikuwa wapi? WhatsApp au oxygen? Saa 8 unakuja unaamsha watoto, kujulikani ulikotokea. Mama anakuambia sasa, mzee, sio vizuri kuamsha watoto, wanatakiwa wapumzike, kesho shule. Oh, si babaishe bwana, babaishe nini? Kwanza ni damu yangu wewe, kibebeo tu. Maana kwanza heshima haipo tena pale. Lakini vile vile mawasiliano yana shida. Kule Urambo nilipata kesi moja nilipokuwa Kaliua. Mzee alikuwa anapenda sana kuondoka bila kuaga, na akirudi lazima afanye fujo, na lazima iwe usiku wa manane, na ni lazima aamshe watoto. Ila kitu kizuri anawaimbisha nyimbo za kanisani. Sawa, unawaimbisha nyimbo za kanisani, sio wakati wake na mahali pake. Mama akimdadisi anakuja juu, wewe ni kibebeo tu, usinibabaishi, hawa ni wanangu, naweza kufanya ninachotaka. Mama akasema sasa hapa. Siku moja sijui jibu alilipata wapi. Kama kawaida yake jamaa ameondoka, hajulikani alikoenda, karudi.
Anza vurugu zake zile, kaamsha watoto. Lakini inakuwaje mume wangu, mbona unaamsha watoto kila siku? Sio tabia nzuri. Nishakwambia wewe ni kibebeo tu. Mama akamwambia, sasa leo nataka nikwambie ukweli. Hebu jiangalie, alafu angalia na watoto kama mnafanana. Hivi unaweza kuzaa watoto wazuri kama hivi? Yule bwana hakujibu neno, alienda kulala. Na hajahoji mpaka leo yule mama alikuwa na maana gani. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe ni vizuri kuheshimiana, ni vizuri kuwa na mawasiliano, kusudi yale mawasiliano endelevu yanajenga amani katika familia. Mnaweza mkakaa pamoja mkajenga utaratibu katika familia namna ya kuishi. Lakini vile vile nne, tuko binadamu, tunakoseana. Wanandoa wanakosea kuwa wavumilivu, lakini uvumilivu daima uendane na kusameheana. Kama unapenda kusamehewa, vile vile uwe mtu wa kuomba msamaha. Kuvumiliana sawa, lakini kuwe na kusameheana na kuomba msamaha. Ni neno dogo tu kwa kweli. Hapa mme wangu nilikosea, naomba unisamehe. Mtu anakuelewa. Ukishaanza kushika kiuno, usinibabaishe, ndio baba unaoga, maji yanatiririka, wengi wananiona mimi, nacha nikarudi kwetu. Hamna kitakachofanyika. Kuombana msamaha na kuvumilia. Tuko binadamu, hakuna aliyekamilika. Msamaha ni muhimu, lakini vile vile kuvumiliana ni muhimu. Kuvumiliana kuende na moyo wa kuomba msamaha na kuwa tayari kusamehe. Lakini nguzo nyingine iliyo kubwa zaidi, ndugu zangu, niliyoiona mimi, ndugu na familia ya Mungu, ni sala. Ndio tunarudi kule kule tulikoanzia. Familia inayosali pamoja hudumu pamoja, na familia isiyosali pamoja maana yake haiwezi kudumu pamoja. Ndio maana yake tutaona wakati wa mawasia ya mwisho familia ikiwa kama kanisa dogo. Kuna changamoto nyingi siku hizi. Nimetumia neno changamoto makusudi, kwa sababu ukisema kuna matatizo yafuatayo katika ndoa inaonekana kwamba hayawezi kutatuliwa, au ukisema kuna makwazo katika ndoa inaonekana hayawezi yakatafutiwa ufumbuzi. Ndio maana tunatumia nini? Changamoto, kwa sababu changamoto zinaweza zikatafutiwa ufumbuzi na tunaweza kuzishinda. Changamoto ya kwanza siku hizi ambayo imekuwa tatizo kubwa katika ndoa ni simu za mkononi. Na wale wanaotengeneza simu kila uchao wanaziboresha, na kadiri wanapoziboresha ndio wanasababisha vurugu katika ndoa. Unakuta mama kakaa pale, yuko anachati na simu, haongei na mtu yeyote. Baba naye yuko pale, yuko anachati na simu, haongei kitu chochote. Hivi kweli mtapanga mipango ya familia? Au unasikia simu inaita, mama anatoka mbio kwenda kupokelea nje. Unampa picha gani huyu? Kwa nini unaenda kupokelea simu hiyo nje? Wakati simu zinaingia, mimi nilikuwa Ndala. Nilikuwa na mwalimu mmoja tena mlokole, ila ameoa Mkatoliki. Alikuwa rafiki yangu sana. Kaambia, "Father, simu zimeingia na watu wanazikimbilia, lakini zinaweza kuleta shida. Mimi na mama Pasi imebidi tukae." Ananiambia mke wake anaitwa Mama Pasi, naye ni mwalimu. Imebidi tukae juzi, tumekubaliana hivi, kama tunanunua simu, kila mtu aheshimu simu ya mwenzake, vinginevyo tusinunue. Mama Pasi akasema sawa, hilo limepita. Kila mtu ana simu yake, lakini kila mtu aheshimu simu yake. Kumbe pale saa hizi nimenunua simu jana mimi, hata simu ya Mama Pasi ikiita niko pale, Ruhusiwa hata kuchungulia kwenye kioo. Tungeyaweza hayo kweli? Hiyo ndiyo changamoto kubwa iliyopo. Wangapi ambao wanaweza wakafanya kama familia ya huyu baba na mama Pasi kwa ajili ya amani ya familia? Inawezekana, inawezekana. Kuna bwana mmoja, yeye alikuwa ni fundi wa TANESCO zamani, kama mafundi wa TANESCO mko hapa, fundi umeme. Sasa alikuwa ni mtu maarufu eh. Kumbe alichofanya, akaona mke wake ni mdadisi sana, akaamua kuweka majina ya bandia, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, bosi. Kwa hiyo simu ikiita, yule mama kama jamaa kaiacha kajisahau, akikuta tu pale anachungulia kwenye kioo, mkuu wa mkoa anakimbia kwenda kumuita, wewe baba nani, mkuu wa mkoa anakuita, nafikiri kuna shida. Jamaa anakuja anapokea simu huku anatoka. Ndio bosi, ndio bosi. Akifika kuna anabadilisha lugha. Ah, okay baby, nakuja. Kumbe ni mchepuko. Kuna siku mkuu wa mkoa ameita, we ameita. Yule bwana sasa akamwambia mkuu wa mkoa akaita kweli leo. Sasa nifanyeje? Ikaita tena. Na yule bwana katokomeza alienda wapi? Akasema kwa nini ajabu kabisa? Ngoja nichukue nimwambie huyu bwana kwa kweli inapoonekana kaenda mbali. Mkuu wa mkoa anamjua ni baba. Alafu kuja kui sauti ya kike. Hello baby. Unasemaje? Ndio akaanza kudadisi. Kupiga mkuu wa wilaya akutana sauti ya kike, mkurugenzi sauti ya kike, bosi sauti ya kike. Ah, kumbe ndio. Yule bwana amefika kama mama kamenuna. Kwa hiyo wewe mkuu wako wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, bosi, wote ni wadada, sio? Kwa ile simu ikabamiza chini, pwa! Kwa ndugu zangu, simu za mkononi ni sumu. Tusipozitafutia utaratibu mzuri zitavuruga sana ndoa. Na yule mama akarudi na kwao. TV, video na mitandao ni yale yale. Lazima tuwe makini. Unakuta muda wote watoto wamewekewa chaneli ya ajabu, watoto, na hakuna anayejali. Chaneli za watoto ama ni zile sinema za mauaji au sinema za vita au sinema za mambo ya ajabu ajabu. Na kwa kweli Freemason ukisoma katika mikakati yao, moja ya mikakati ni kutumia TV, video na mitandao kuwachakachua vijana na watoto akili zao ili wawe mbali na mambo ya Mungu. Na wanasema wao eti dini inamfanya mtu awe mtumwa. Kwa hiyo wao adui mkubwa ni dini. Maana mtu anatakiwa kuwa Mungu mwenyewe, kuwa bosi mwenyewe, na awe na uhuru ambao hauna mipaka. Lakini katika mafundisho ya Freemason, katika uhalisia wake, wale wanaojiunga na Freemason wanajikuta tena wanaingizwa katika mitego na kulazimishwa kutoa makafara. Umtoe kafara mama yako, tena akusubiri umeshakula hela za mwenyewe sana, baadaye ndio anakuambia sasa mtoe kafara mama yako. Usipomtoa tunakuchukua mwenyewe. Yametokea na wengine mnayajua na mmeyasikia, na kuna wasanii wamejiingiza huko, wametoweka, tunawafahamu. Sasa ipi inayokufanya kuwa mtumwa? Ni ile dini ya Mungu ambayo inadaiwa inakunyima uhuru, au Freemason ambao wanakulazimisha utoe makafara usiyoyataka na yasiyostahili kwako?
Anayekunyima uhuru ni nani sasa? Freemason amekupa nyumba, amekupa magari, lakini mwisho wa siku anadai umtoe mama yako, umtoe mtoto wako. Nani anayekunyima uhuru sasa? Ni Freemason. Hawa watoto wanapasika wayajue, tukemee tunapoona wanaanza kujikita katika kujishughulisha na kuangalia picha ambazo zinawafanya akili yao ichakachuliwe. Changamoto ya tatu, nimesema changamoto sio matatizo yetu jamani, watu wanaweza kuyashinda, ni michepuko. Yule jamaa yangu Ephraim Kibonde yule huwa anasemaje? Michepuko sio dili. Na kwenye michepuko kuna tatizo moja, unakuta mtu sijui akili zimeenda wapi, yaani anasifia hadharani, unajua bwana, kwa mke wangu pale bwana, hamna lolote bwana. Yeye ni mama, nikienda kwanza linanipokea, linapiga na magoti, linaniuliza kama nitaoga maji ya moto au ya baridi, lakini mke wangu wala. Yule ni mwizi, lazima atumie mbinu za kufanya wewe na kukupumbaza wewe. Na nyinyi akina mama mbadilike. Kama mtu wa michepuko anafanya hivyo, kwa nini usimfanyie mume wako hivi? Kumpokea mume wako kwa heshima na kupiga magoti kidogo inakugharimu nini? Kumuuliza baba Sofi, leo utaoga maji ya moto au ya baridi, inakugharimu nini? Kwa michepuko ni tatizo, michepuko imevunja ndoa nyingi, lakini ni changamoto tunaweza kuishinda. Changamoto ya nne, marafiki au mashoga. Unakuta watu wanakunywa bia, wanashauriana, wanaambiana, bwana, kama mke wako ameshaanza kuzingua, wewe tafuta mchepuko tu. Huyu mtu hakuwa na wazo, alikuwa na mchepuko, lakini kwa sababu ya rafiki mbaya anajikuta anapata ushauri ule na kweli anakubali kwenda kutafuta mchepuko. Kumbe ni vizuri kuwa makini, unachagua rafiki wa namna gani. Rafiki anayeenda kusambaratisha ndoa yako, achana naye. Halafu akina mama, samahani, nitatumia neno hili, nimetumia marafiki kwa wazee, sio kwa akina mama, natumia mashoga eti. Mashoga na yenyewe ni matatizo. Sasa unakuta mke wa mtu umeshikana urafiki na jimama lilishaachika mara 7. Yaani ndio umeona shoga huyo. Jamani, atakusaidia. Baada utakapoharibikiwa kwanza atafurahia. Wale wana jifana penda mume wake kiko wapi? Hey, sisi alishatushinda, yeye ndio angeyaweza. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini sana na mashoga, ndugu zangu. Tumeongea hizi changamoto, sasa tujaribu kuona ufumbuzi wake, ndugu zangu. Na ufumbuzi umelala katika mawasia haya matakatifu ambayo nitajaribu kuyaainisha na tuyaangalie kwa pamoja. Mawasia haya ndiyo yanayofanya nyumba isimame, familia isimame. Tukitaka kushinda changamoto zilizoainishwa hapo mbele, tujikite katika mawasia haya. Familia inapasika kuwa kanisa dogo, kuwa nyumba ya sala. Na tukisema familia, basi maana yake wanafamilia wale wanasali katika familia yao, lakini vile vile waungane kusali pamoja na wanajumuiya. Mnapoenda kusali katika jumuiya, ndugu zangu, haiwagharimu masaa mawili. Na bahati nzuri mna utaratibu mzuri kweli, mnasali asubuhi Jumamosi bila shaka, sehemu nyingi. Unapoteza nini ukienda kusali masaa mawili kwenye jumuiya? Kwanza, Kiafrika ni sehemu ya kufuata mapokeo kwamba Mwafrika lazima ajichanganye na jamii anayoishi nayo, anayoshirikiana nayo katika misiba, katika harusi. Kumbe unapoenda kusali jumuiya hupotezi kitu, lakini unapata baraka na unapata neema. Kule Dar es Salaam siku moja nilikuwa nimeenda kumuuguza Mheshimiwa Padre Dino kipindi alipopata matatizo.
Alikuwa anapenda sana tukitoka pale Aga Khan hospitali, basi tupite sehemu tupate supu. Alikuwa anapenda sana mchemsho wa kuku. Basi tukapita sehemu moja tukawa tumekaa, yakaja majamaa fulani meza ya pembeni, akaanza kuongea mikakati namna ya kuimarisha jumuiya yao. Father Dino akaniambia, yanaongea habari za jumuiya. Huku yanakunywa bia, anasema sisi jumuiya Mtakatifu Teresa wanajifanya wana nguvu sana, tunahakikisha mwaka huu tunawapiga, tunashika nafasi ya kwanza kwenye kutoa nani zawadi kwa baba kardinali. Yanaongelea baba. Na ukiangalia tunaweza kama watu wa ajabu, lakini kumbe moyoni ni watu wa sala. Kumbe ndugu zangu, nyumba zetu ziwe kanisa ndogo. Kama tunasali, changamoto ambazo tumeziainisha tutazishinda. Na sala inaanzia katika familia na kisha jumuiani, baadaye ndiyo hapa kanisani. Familia inayosali pamoja hudumu pamoja. Naomba turudie hayo maneno, ingawa kama nawafanya watoto wachekecheke. Familia inayosali pamoja, wote familia inayosali pamoja hudumu pamoja. Familia inayosali pamoja hudumu pamoja. Kinyume chake sasa, familia inayodumu pamoja husali pamoja. Familia inayodumu pamoja husali pamoja. Mawasia ya pili, familia ni nyumba ya malezi. Ndugu zangu, hebu jitahidi upatengeneze nyumbani kwako kiasi kwamba mtu anapofika hahitaji kuuliza wewe unasali dini gani. Sasa unaingia nyumba ya Mkristo, achilia mbali Mkatoliki, ya Mkristo, nyumba ya Mkristo, ukutani unakutana na picha mbele ya wabunge, hata walioshindwa bado wananing'inia ukutani. Madiwani hata walioshindwa wananing'inia ukutani. Kulia, ukuta wa kulia unakutana na picha za timu ya Barcelona, Man United, Simba na Yanga. Kushoto unakutana na picha ya Lionel Messi na Ronaldo. Halafu kwa mbele unakutana na picha ya Diamond, Alikiba. Ndugu zangu, kweli familia ya Kikristo kuna picha takatifu zinauzwa tena nzuri mno, nzuri mno, wamezikuza. Unakuta picha ya Bwana wetu Yesu Kristo, zingine zimeandikwa King of Kings, mfalme wa wafalme, likubwa hivi. Kwa nini usichukue hiyo kwenda kuning'iniza ukutani badala ya kuning'iniza picha ya Ronaldo? Kuna picha za familia takatifu ya Yesu, Maria na Yusufu zimekuzwa. Kwa nini usiende kubandika badala ya kubandika picha ya Alikiba na Diamond? Kuna picha ya Baba Mtakatifu Papa Francisco. Kwa nini usinunue ukaining'iniza pale? Yaani kwa watoto malezi yataanzia pale. Uhitaji kuwa na ubao wala kufungua darasa. Mtoto atakuuliza, baba yule ni nani? Yule ni Papa Francis. Ni huyo papa ni nani? Mtaanzia pale. Baba yule ni nani? Na watoto wanapenda watoto wenzao, sio? Baba kale katoto, kale katoto. Maana kuna ile picha ya familia takatifu Bikira Maria amembeba Yesu, sio bado mtoto, eh? Katoto kanakuzia ni nani? Yule ni Yesu. Utamueleza vizuri bwana, anambia lakini hapa sasa alishakuwa mkubwa, unamwonyesha ile picha kubwa. Hapo alikuwa mtoto, yule ni baba yake Yosefu na yule Bikira Maria mama yake. Kanavutika kale katoto. Darasa linafanyika pale nyumbani bila hata kutoka jasho. Lakini Alikiba, Diamond, sijui nani, Ndugu zangu, vile vile tujenge mazoea ya kuwa na vyombo vinavyotoa ujumbe wa malezi ya dini. Lakini nyimbo za dini kama zinaonyeshwa kwenye TV, kwenye video, umenunua mikanda mingi unaipiga pale. Nyimbo za kwaya zetu za dini, yaani mimi wanasema bora hata upige wimbo wa Rose Muhando, kwa sababu walau una ujumbe wa Yesu. Sasa tunakuta toka asubuhi mpaka jioni ni muziki tu, Diamond, Alikiba, Nandy, na ujumbe wenyewe ni ule ule, sio? Nakupenda dada, shingo ya upanga, mguu kama chupa ya bia, macho ya goroli. Unamfundisha nini mtoto? Kwa nini usiweke nyimbo za dini? Kwa sababu mtoto atavutika, ataanza kupata ujumbe. Na siku hizi bahati nzuri kwa zetu zimeboreshwa, wanacheza vizuri, wanavutia, wanatafuta mandhari nzuri, wanaenda kurekodi vizuri, watoto watapenda. Tuzifanye nyumba zetu ziwe takatifu kwa kuweka picha takatifu, kwa kupiga miziki ya dini. Lakini vile vile tuhamasishe watoto kuhudhuria vipindi vya dini, na vile vile kuwasukuma kuja kanisani, sio tu kwenye misa yao, kwa sababu najua watoto wana misa yao. Na baba paroko ameniambia wanaenda kusalia kule kwa ajili ya kupisha nafasi. Lakini vile vile kuwasukuma wanapotakiwa na masista au walezi wanapowaandaa kama Jumamosi, wasukume waje, upotezi kitu. Malezi katika familia yanakuwa ya Kikristo katika muktadha huo pale wazazi tunaposhirikiana na viongozi wa dini na walimu wa dini mashuleni kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu hiyo ya dini. Mawasia mengine, familia iwe chuo cha kazi za mikono. Kazi za mikono tunazijua za nyumbani, sio? Kuna kupika, piga deki, piga pasi, kufua, kadhalika. Haya ni vizuri watoto kama baba na mama mkawashirikisha taratibu, wakakuwa wanayashiriki na wanayajua, yana faida yake. Kwa mfano sisi mapadri tunafuliwa nguo, lakini kuna nguo ambazo lazima ufue. Siku moja nakumbuka nilikuwa bado niko hapa mjini, wakatokea kina mama fulani, nikamwambia, "Hii padri unafua?" Si lazima nifue, sasa nani atanifulia? Kwa hiyo soksi nani anifulie soksi? Lazima nifue mwenyewe. Mengine hatuyaongei. Sasa nakuta akina mama, samahani mama zangu, akina mama wengine sasa wamejilea mno, kila kitu anafanya hausigelo, kila kitu hausigelo, kila kitu hausigelo. Hausigelo anaingia mpaka chumbani kutandika kitanda kweli? Jamani, unamruhusu hausigelo akakutandikia mpaka kitanda chumbani kwa na mume wako? Unategemea nini hapo? Ndio anakuja yule mama alikuwa ananiambia, "Padre, mimi nina utaratibu. Hausigelo akisha kuja hapa akianza kunawili tu namtimua. Haisaidii. Ja sipo nawili." Ndugu zangu, nimependa kwa namna ya pekee tushirikishane mambo hayo kwa sababu ndiyo njia pekee ya kuweza kuzishinda changamoto ambazo nimeziainisha zinazokabili ndoa zetu. Lakini zaidi ya yote, tuwe watu wa maboresho, tuwe watu wa maboresho, kujitahidi kujadiliana kama familia namna ya kuboresha maisha ya familia, namna ya kuboresha maisha ya watoto wetu na kuwaandaa watoto kama vile kuwasomesha na kadhalika. Yote inahitaji majadiliano ya pamoja na mipango ya pamoja kwa ajili ya mustakabali sio tu wa watoto, lakini mustakabali wa maisha yenu nyinyi wenyewe wanandoa, kwa sababu tunazeeka, hamtabaki vijana, hamtabaki na nguvu. Kuna kipindi mtalazimika kutunzwa na watoto. Ni vizuri kupanga mipango hiyo kwa pamoja na kuwa na mawasiliano endelevu. Tuombe neema ya Mungu basi, ndugu zangu, haya ambayo Shana kipindi cha Majilio yawe chachu ya kujenga familia zetu, ziishi maisha ya uadilifu, ziishi maadili ya Kikristo, na iwe chachu ya kuimarisha ndoa katika familia zenu, kwa sababu ndoa ni chombo kilichokusudiwa kuwapeleka kwa Mungu na wala sio kuwapeleka motoni. Tumsifu Yesu Kristo.